Nataka nifungua mafaili mengi.
Ehe, sawa sawa.
Nimefungua hili kweli.
Ehe.
Nimefungua hili
Fungua lote hilo.
yangu hii hapa.
Ah, okay, sawa sawa. Umechukua faili lote?
Ah, ile yangu nataka nichukue hapa sasa.
Ah, okay, sawa sawa.
Ndio hili.
Hii hapa ilikuwa kufungua kipindi cha kuomba.
Tunaanza na mhubiri yuko wapi? Anayehubiri.
Kuomba kwa ajili ya neno. Neno hii hapa.
Haya, anatuambia kwamba nioshe Bwana ni watoto wa CBCU. Leo ndo ninao hapa ndani ya studio. Haya, moja kwa moja wananiambia kwamba kabla tujaanza neno kuna mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kufungua kipindi chetu. Haya, karibu uweze kufungua kipindi ambao umeandaliwa kwa ajili ya kufungua kipindi siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Kwa majina yangu naitwa Jacob Elisha, ni mwenyekiti msaidizi wa CBSU B Maina. Tena kufungua kipindi. Kwa tukapate kuomba. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu ketie kwa siku mbinguni Bwana. Tazama ni muda mwingine na majira mengine ambayo tumekusanyika katika sehemu hii. Pate kutupigania kututetea kutuongoza katika njia za haki. Tunaamini kupitia machache. Amina.
Asante sana. Amen. Haya, moja kwa moja mhubiri neno naitwa Elias Julius.
Jumanne.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Kwa jina langu naitwa Elias Jumanne Matiku, ni mwenyekiti msaidizi wa CBSUA Maina. Nakwenda kukupa neno msikilizaji. Neno letu linasema ni Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Leo nimekuja kukuambia kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, si mwanadamu ndiye aliyeumba mbingu na nchi, na vitu vyote vilivyoko duniani Mungu ndiye aliyeumba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Neno langu limeishia hapo.
Aya, asante sana mhubiri, yeye ametufunza leo nini? Amesema kitabu gani anayefahamu anyoshe mkono juu. Ah, wewe mhubiri hapana, nataka huyu sogea kwenye mic hapa au hapa. Sema unaitwa nani alafu uniambie mhubiri amesoma kitabu gani. Sogea kwenye mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Gladness Samuel, mwenyekiti wa CBSU B under 5.
Unaitwa nani?
Gladness Samuel mwenye.
Gladness Samuel, una miaka mingapi? Eh? Una miaka 3. Aya, unajibu. Aya, naomba jibu. Kasoma kitabu gani Gladness? Mhubiri ametupa kitabu gani? Amesema hapo mwanzo. Ni kitabu gani hicho? Anamsaidia Gladness. Aya, Dorcas.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Dorcas Jumanne.
Amen.
Mhubiri amesoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Mwanzo sura ya kwanza inasemaje?
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Aya, mpongezeni Dorcas.
Praise the Lord. Amen.
Aya, asante sana. Moja kwa moja wananiambia kwamba hawa watoto wana wimbo. Nani Lili ana wimbo? Kimeweza mtaniambia wimbo ulioko hewani.
Sawa.
Ehe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Lilian Jumanne Matiko, ni mwenyekiti wa CBSUA Maina. Tena nitaenda kuimba wimbo. In the beginning, God created the heaven and the earth. In the beginning, God created the heaven and the earth. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Aliziumba mbingu na nchi ili tusipate shida. Aliziumba mbingu na nchi tuishi kwa amani. Aliziumba mbingu na nchi ili tusipate shida.
Aliziumba mbingu na nchi tuishi kwa amani. In the beginning, God created the heaven and the earth. In the beginning, God created the heaven and the earth.
Ah, mpongezeni.
Praise the Lord. Amen.
Aya, asante. Haya, nataka ule wimbo sasa kwa pamoja, wimbo wenu.
Nioshe. 1, 2, 3.
Aya, mnakamsogee sasa. Aya, wananiambia wana wimbo wa kwa pamoja haya watoto wetu. Aya, karibuni. Ehe. Nasubiri wimbo.
Nioshe Bwana, nitakuwa safi. Nioshe Bwana, nitakuwa safi. Nioshe Bwana, nitakuwa safi. Nioshe Bwana, nitakuwa safi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Unisafishe kwa hisopo, nitakuwa safi. Uniumbie moyo safi, fanya upya roho yangu. Nioshe Bwana, nioshe Bwana, nitakuwa safi. Nioshe Bwana, nitakuwa safi.
Nioshe Bwana.
Nioshe Bwana, nitakuwa safi. Nioshe Bwana, nitakuwa safi.
Wash me.
Wash me, O Lord, and I shall be clean. Wash me, O Lord, and I shall be clean. Wash me, O Lord, and I shall be clean. Wash me, O Lord, and I shall be clean.
Okay.
Aya, asanteni. Mjipongeze kwanza nyewe wenyewe.
Praise the Lord. Amen.
Aya, asante. Ngoja niwasikilize kama ni nyie.
Nioshe Bwana, nitakuwa safi. Nioshe Bwana, nitakuwa safi. Nioshe Bwana,
nitakuwa safi. Nioshe Bwana,
nitakuwa safi.
Nioshe Bwana, dhambi wewe peke yako. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni. Nimekutenda dhambi wewe peke yako. Tazama wapendezwa na kweli
iliyo moyoni.
Innocent nani?
Jumanne Matiku.
Innocent Jumanne Matiku. Una miaka mingapi Innocent? Una miaka 2. Aya, twende kazi sasa.
Basi asifiwe.
Amen.
Kwa jina la Innocent.
Ehe.
Jumanne Matiku 1 5.
Ehe.
CBSU A minor B nena soma Biblia.
Ehe.
Biblia msabsina Navokesa mkumbie Agano Jipya na jina yake kama Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa Pili, Samueli wa Pili, Samueli wa Pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Mamboleo Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mtume, Warumi, Wakorintho, Tito, Filemon, Zakaria, Yakobo, Petro, Yohana.
Aya, asante sana. Umesema unaitwa nani?
Innocent.
Innocent Jumanne Matiku. Jamani, umemsikia mtoto ametaja kitabu yani kuanzia mwanzo mwanzo mpaka Malaki.
Mpaka Ufunuo wa Yohana.
Haya, Mathayo mpaka Ufunuo. Ni mtoto wa miaka 2 ametutajia vitabu vyote. Mpongezeni Innocent.
Praise the Lord. Amen.
Aya, mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa jina Gladness Samuel, mwenyekiti wa CBSU B Maina under 5. Tunaanza kusoma Biblia. Vitabu na sita yameweka sehemu tu mbili. Agano la Kale, Agano Jipya, inajulikana kwa jina yake kama Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Joshua, Waamuzi, Korinto wa kwanza, Korinto wa pili, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili.
Okay. Haya, ameishia hapo.
Endelea. Ehe, endelea.
Naona
Ni mada ya kwanza, mada ya pili, Ruthu, Samueli.
Ameishia hapo.
Haya jamani, umeishia hapo wewe. Haya, mpongezeni.
Praise the Lord.
Amen.
Haya, asante. Mwingine? Aya, sogea kwenye mic.
Nani? Under 5.
Sogea kwenye mic hapo.
So hapa.
Haya, Innocent Siali.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina langu naitwa Veronica Ezekiel, mwenyekiti wa CBSU Mwanza, Tanzania.
Ehe.
Kwa sauti kubwa tena rudia.
Toa sauti. Unaitwa nani?
Naitwa Veronica Masumbuko, mwenyekiti wa CBSU Mwanza, Tanzania.
Ah, Veronica, una miaka mingapi?
Mitatu.
Una miaka 3. Aya, tutajie vitabu vya kwenye Biblia tujue viko vingapi?
Kutoka, Mambo ya Lawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Nyakati ya kwanza, Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Mithali, Mhubiri, Mamboleo, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoeli, Amos, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemoni, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, muda Ufunuo.
Aya, mpongezeni.
Haya.
Praise the Lord. Amen.
Asante sana. Unasoma na miaka mingapi? 3. Unasoma chekechea? Asante sana. Haya, tukitoka hapo tunaelekea kwa nani wa mwisho? Haya.
I'm back under 5 wameisha.
Under 5 wameisha. Wengine? Haya.
Under 7.
Ananiambia kwamba Innocent, nataka kurudia? Eh? Haya, tunaenda kwa nani mwingine?
Haya,
Wameisha. Ananiambia watoto hao wameisha.
kunafuata theology watu wakubwa.
Haya, tunaenda kwa nani sasa?
Elias Jumanne ni mwenyekiti msaidizi wa CBSA Maina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Edison Mapinduzi, mwenyekiti wa maigizo CBSU B Maina.
Haya, mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nabson Isaac, mwanafunzi wa CBSU B Maina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Lilian Jumanne Makeke, ni mwenyekiti wa maigizo wa CBSU A Maina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Grace Shija, ni mwenyekiti wa Tasiri A Maina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yangu naitwa Nicholas Emmanuel, mwanafunzi wa CBSU B Maina.
Lakini uko mbali sana wewe, mbona hujasogea kwenye mic hapo?
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Majina yangu naitwa Nicholas Emmanuel, mwanafunzi wa CBSU B Maina.
Haya, tumemaliza, tunaweza kuanza, ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina anaitwa Dorcas Jumanne, ni mwenyekiti wa CBSU A Minor, pia ni mwenyekiti wa habari wa Mwanza.
Haya, asante. Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Jacob Elisha, ni mwenyekiti msaidizi wa CBSU B Maina.
Haya, tunaweza tukaanza sasa.
Okay.
Haya, tunaendelea sasa. Tumepata break fupi. Tuendelee.
Theology sehemu ya kwanza Biblia. Neno Biblia limetokana na neno la Kiyunani au Kigiriki Biblos Lenye maana ya kitabu au maktaba. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 18 hadi wa 19. Biblia inaandikwa na watu wapatao 40 ambao ni mitume na manabii. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Mwandishi wa kwanza ni Mungu mwenyewe. Kutoka 31 mstari wa 18. Biblia iliandikwa mwaka 1500 kabla ya Kristo hadi mwaka 100 baada ya Kristo. Lugha asili za Biblia ni Kiebrania, Kiaramu na Kiyunani. Biblia na jumla ya maneno 775,963, aya 31,102, sura 1189. Biblia ina vitabu 66 navyo vimegawanyika sehemu kuu mbili, Agano la Kale na Agano Jipya. Vinajulikana kwa majina yake kama Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, Ruthu, Samueli wa kwanza, Samueli wa pili, Wafalme wa kwanza, Wafalme wa pili, Mambo ya Nyakati ya kwanza, Mambo ya Nyakati ya pili, Ezra, Nehemia, Esta, Ayubu, Zaburi, Misali, Mhubiri, Wimbo Ulio Bora, Isaya, Yeremia, Maombolezo, Ezekiel, Daniel, Hosea, Yoel, Amos, Obadia, Yona, Mika, Naumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria, Malaki, Mathayo, Marko, Luka, Yohana, Matendo ya Mitume, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Wagalatia, Waefeso, Wafilipi, Wakolosai, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Tito, Filemon, Waebrania, Yakobo, Petro wa kwanza, Petro wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, Yuda, Ufunuo wa Yohana.
Sehemu ya pili.
Sehemu ya pili, kalenda ya Kiyahudi. Mwezi wa kwanza Abib au Nisan, mwezi wa pili Zif, mwezi wa tatu Sivan, mwezi wa nne Tamuz, mwezi wa tano Ab, mwezi wa sita Elul, mwezi wa saba Tishri au Esmiu, mwezi wa nane Bul, mwezi wa tisa Kislev, mwezi wa 10 Tebet, mwezi wa 11 Shebat, mwezi wa 12 Adar. Sehemu ya tatu, the Bible in English. What is Bible? Bible is a word comes from Greek language Biblos and means a book or library. It's unified 66 books which are Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy, Joshua, Judges, Ruth, First Samuel, Second Samuel, First Kings, Second Kings, First Chronicles, Second Chronicles, Ezra, Nehemiah, Esther, Job, Psalm, Proverbs, Ecclesiastes, Song of Solomon, Isaiah, Jeremiah, Lamentation of Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum, Habakkuk, Zephaniah, Haggai, Zechariah, Malachi. Matthew, Mark, Luke, John, Acts of Apostles, Romans, First Corinthians, Second Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, First Thessalonians, Second Thessalonians, First Timothy, Second Timothy, Titus, Philemon, Hebrews, James, First Peter, Second Peter, First John, Second John, Third John, Jude, Revelation.
Haya, asante, jipongezeni.
Praise
Sehemu ya nne.
Amen.
Sehemu ya nne.
Sehemu ya nne, Biblia. Sehemu ya nne, alfabeti za Kiarabu. Alif, B, T, C, Jim, E, H, D, D, L, D, Sin, Shin, Swadi, Swadi, Twe, Z, Ain, Ghain, Fe, Kaf, Kaf, Lam, Mim, Nun, Waw, He, Lam, Alif, Hamza, Ye.
Sehemu ya tano.
Sehemu ya tano, namba za Kiarabu. Sifuri, wahad, isnani, thalasa, arba, hamsa, sita, saba, thamania, tisha, ashara.
Sehemu ya sita.
Sehemu ya sita, utambulisho. Nahmidu Yasua Almasihi. Bwana Yesu asifiwe. Amin, amen. Kaifa haluka, habari yako? Zei nzuri. Maismuka, jina lako nani? Ismi Innocent, naitwa Innocent. Maana buka, baba yako nani? Abi ismu Jumanne, baba yangu ni Jumanne. Sokoni. Lana tahab, unakwenda wapi? Adhahab ila sauk, nakwenda sokoni. Aina saukuka, soko lako liko wapi? Suki fi Kilumba, soko langu liko Kilumba. Aina auka, kaka yako yuko wapi? Akhi dhahab ila albaiti, amekwenda nyumbani. Maasalamu, kwa heri. Ila ghada, tutaonana kesho. Shukran, asante.
Amen. Mbarikiwe, mnaweza mkajipongeza.
Praise the Lord. Amen.
Asante. Kabla tuendelea sana, tupate tangazo kwanza.
Ewe mkazi wa jiji la
Pamoja watoto wananiambia sasa kwamba anti, tunataka tutaje Tanzania.
Pamoja na mikoa yake. Haya, tunaanza na nani? Dorcas au nani? Haya, Agnes, sogea kwenye mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Toa sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Agnes Shija, ni mwenyekiti wa Under 7A. Tenda kusoma Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani na imegawanyika sehemu kuu mbili, Tanganyika na Zanzibar. Ina mikoa mbalimbali kama Tabora, Rukwa, Morogoro, Lindi, Ruvuma, Mbeya, Iringa, Shinyanga, Singida, Manyara, Kigoma, Dodoma, Kagera, Mwanza, Arusha, Pwani, Mara, Tanga, Mtwara, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Unguja Kusini, Pemba Kaskazini, Unguja Kaskazini, Pemba Kusini, Unguja Mjini Magharibi, Njombe, Katavi, Simiyu na Geita.
Ah, mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina anaitwa Dorcas Jumanne, tenda kusoma mikoa ya Tanzania. Tanzania ni nchi ya amani nayo imegawanyika sehemu kuu mbili, Tanganyika na Zanzibar. Ina mikoa mbalimbali kama Tabora, Rukwa, Morogoro, Lindi, Ruvuma, Mbeya, Iringa, Shinyanga, Singida, Manyara, Kigoma, Dodoma, Kagera, Mwanza, Arusha, Pwani, Mara, Tanga, Mtwara, Kilimanjaro, Dar es Salaam, Unguja Kusini, Pemba Kaskazini, Unguja Kaskazini, Pemba Kusini, Unguja Mjini Magharibi, Njombe, Katavi, Simiyu na Geita.
Aya, mpongezeni Dorcas.
Praise the Lord. Amen.
Aya, yeye amesahau. Aya, moja kwa moja tuelekea kipengele kingine, mistari ya kukumbuka ya Biblia.
Okay.
Tunaanza na nani?
Dorcas.
Aya, Dorcas, sogea kwenye maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina anaitwa Dorcas Jumanne, ni mwenyekiti wa CBSU A Minor, pia ni mwenyekiti wa habari Mwanza. Tenda kusoma mistari ya kukumbuka ya kwenye Biblia. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza hapo Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina anaitwa Dorcas Jumanne, ni mwenyekiti wa CBSU A Maina, pia ni mwenyekiti wa habari Mwanza. Tenda kusoma mistari ya kukumbuka ya kwenye Biblia. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Nami nitaweka adui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na utaupona kisigino. Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14. Kuna neno gani lilo gumu la kumshinda Bwana? Mwanzo sura ya 27 mstari wa 29. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Mwanzo sura ya 28 mstari wa 15. Na tazama mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako. Mwanzo sura ya 38 mstari wa 41. Farao akamwambia watumwa wake, sipate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Asanteni.
Aya, mpongezeni Dorcas.
Praise the Lord.
Haya. Jamani, mbona nifurahisha. Haya basi niwape nafasi ya kuweza kujitambulisha majina na kuweza kutuma salamu kwa watu watatu. Tunaanza na nani? Na huyu hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Gladness Samuel, mwenyekiti wa CBSU B Maina B Maina.
Aha, unatuma salamu kwa nani? Tuma salamu chap chapu. Unatuma salamu kwa nani?
Kwa mama,
Gladness. Mwingine?
kwa bibi.
Mwingine wa mwisho? Aya, asante. Mwingine asogee kwenye mic. Gladness, unaweza ukasogea hivi. Mwingine asogee kwenye mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Elias Jumanne, ni mwenyekiti msaidizi wa CBSU A Maina. Nituma salamu zangu kwa mama yangu, mama mdogo wangu na mama Gadi.
Asante. Haya, mwingine?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jacob Elisha, ni mwenyekiti msaidizi wa CBSU B Maina. Natuma salamu zangu kwa mama yangu, baba yangu, mama Gladi.
Asante.
Wako wapi?
Mwingine?
Wako wapi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Edison Mapinduzi, mwanafunzi wa CBS, mwenyekiti wa maigizo CBSU B Maina. Natuma salamu kwa bibi yangu, kwa babu yangu na mama yangu.
Wako wapi?
Ah, mwingine?
Mwanza.
Mwingine asogea kwenye mic ambaye hajasogea hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Namson Isaac, mwanafunzi wa CBS B Maina. Natuma salamu kwa baba yangu, kwa mama yangu na bibi yangu hapo Mwanza.
Wako wapi?
Haya, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Lilian Jumanne Matiko, ni mwenyekiti wa maigizo CBSU A Maina. Natuma salamu kwa mama yangu, wadogo zangu na mamdogo wangu.
Ah, mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Agnes Shija, ni mwenyekiti wa Under 7A Mwanza.
Unatuma salamu kwa nani Agnes Shija?
Kwa mama yangu na kwa baba yangu na kwa bibi yangu.
Asante. Mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Innocent Emmanuel Matiku Wang'ingi.
Unatuma salamu kwa nani? Innocent Jumanne Matiku.
Natuma salamu kwa mama na kwa baba na kwa bibi zangu.
Asante. Anayefuatia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Nicolaus Emmanuel, mwanafunzi wa CBSU B Maina.
Sogea kwenye mic mwanafunzi, alafu unaona aibu jamani.
Natoa salamu kwa bibi, baba, mama na shangazi walioko Mwanza.
Asante. Dorcas, sijakusikia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina anaitwa Dorcas Jumanne, ni mwenyekiti wa CBSU A Maina, pia ni mwenyekiti wa habari Mwanza.
Amen.
Natuma salamu kwa mama yangu aliyeko Mkuyuni, natuma salamu kwa mama mdogo wangu aliyeko shule ya msingi sekondari.
Ehe, mwingine.
Natuma salamu na kwa bibi yangu aliyeko Singida.
Asante. Nani bado? Wote tayari. Mwalimu, ehe, huyu bado mdogo jamani.
Bado hapo.
Sogea kwenye maiki hapo. Anaitwa nani?
Naitwa Veronica Ezekiel, mwenyekiti wa CBSU Mwanza, Tanzania. Natoa salamu kwa mama yangu na kwa baba yangu na kwa bibi yangu na kwa babu yangu.
Asante. Ndio uliniambia na miaka 3. Uko vizuri. Unaitwa nani?
Veronica
Veronica nani?
Ezekiel.
Veronica Ezekiel ni mtoto mdogo sana, yuko darasa la 3. Yaani mdana watoto miaka 2, miaka 3. Kuna mwingine anaitwa Innocent Jumanne Matiko.
Wang'enyi.
Haya mwalimu, nikupe nafasi na wewe tuweze kufunga kipindi, wakati sio rafiki sana sisi hapa kuwepo.
Okay. Okay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Ethiel Zekaria Ethiel, ni mwalimu wa CBSU Mwanza, Children Bible Study Union, umoja wa watoto wa kujifunza Biblia Mwanza. Nashukuru sana na namshukuru Mungu kutuwezesha katika kipindi chetu cha leo. Tumemwona Mungu akiwa pamoja nasi tulipoanza kipindi chetu hata wakati huu ambao tunamaliza. Niwapongeze Living Water pamoja na wasikilizaji wetu wote ambao walikuwa pamoja nasi mwanzo wa kipindi chetu, lakini pia niwapongeze pia wazazi wa watoto wa CBSU kwa ushirikiano wao hadi kufikia au hadi kuandaa kitu hiki ambacho tumekileta siku ya leo mbele zenu. Mungu awabariki sana, nashukuru sana.
Asante. Kuna message inasema kwamba dada Getruda, hawa watoto wako vizuri sana. Anasema Mungu awaongezee katika maisha yao yote. Huyu anaitwa Abidan Jilani hapa na redio. Barikiwa sana. Mwingine anasema kwamba hivi dada, inapendeza sana ukimlea mtoto katika njia ya kimungu. Anasema huyo mjukuu wa Matiku anatisha sana. Ni by Lenatus wa Monze TX. Haya, barikiwa sana. Mimi sina la ziada. Jina langu naitwa Getruda mwana wa Shimba. Ninakuacha na wimbo wa hawa hawa watoto wanatuambia nioshe Bwana niwe safi. Mungu wa mbinguni wabariki watoto. Bye.
Bye.